مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik lana shahr Ramadan ووفقنا لصيامه وقيامه وتلاوة القرآن إنك على كل شيء قدير. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukakutana tena leo tukiwa ni mwezi 8 Ramadhani. Kwa kweli haya yanatupa mafunzo makubwa sana kuwa siku zinakatika kweli kweli. Juzi tu ilikuwa ni Jumapili tumeanza Ramadhani. Leo ni Jumapili ni mwezi 8. Hivi hivi tutakuwa tunakumbushana kila tukipita wiki ikiingia tutakutana tena kwenye mwezi 15, Allah akitujalia uhai na uzima. Ndugu wa Kiislamu, siku zinakatika hizi. Mwezi wa Ramadhani ni sehemu ya kuvuna, ni sehemu ya kheri. Tunatakiwa sisi tuwe miongoni mwa wale waja waliosifiwa kwenye Qur'an, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wanakimbilia, yusari'una fil khairat, katika mambo ya kheri. Kwa hiyo ni fursa kwa wale ambao waliokuwa na magomvi kusuluhisha na kuondoa mizozo katika jamii na katika familia. Na kwa kweli matatizo yamo mengi sana kwenye familia zetu, mengi sana, kesi za kila pahali, lakini hakuna kitu kama tulivyosema jana, kama mtu kuwa na moyo uliokuwa safi kabisa. Hutaki kugombana na mtu. Unagombana na mtu kwa kipi? Unaekeana uhasama na mtu kwa kipi? We una dhamana ya kuishi milele hapo, una dhamana ya afya yako, una dhamana ya uzima wako, una dhamana ya mali yako na utajiri wako na cheo chako. Una dhamana ipi uliokuwa nayo katika maisha haya? Hakuna dhamana yoyote. Kheri yako mwanadamu ni huko unakoelekea na sio hapa. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, kila alichokupa Mwenyezi Mungu kitumie kwa kutafuta akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako la duniani, hujakatazwa. Oa mke aliyokuwa mzuri wa kheri, kula chakula kilichokuwa kizuri cha kheri, vaa mavazi yaliyokuwa mazuri, panda kipando kilichokuwa kizuri, hujakatazwa. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq, sema waambie, nani aliyeharamisha mapambo ya dunia na vitu vizuri na vitu ambavyo vya kheri alivyowatolea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi kama matunda, vyakula vya kila aina, hajakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakulu washrabu wala tusrifu. Ulichokatazwa wewe ni kufanya israfu tu, lakini kula chakula kizuri kula, hakuna anayekukataza. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tutizame yale ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa kuyafanya, nayo ni kuhakikisha kuwa anaishi hapa duniani salama, anatoka hali ya kuwa moyo wake uko salama, yuko salama baina yake na waja wa Mwenyezi Mungu, yuko salama baina yake na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko salama baina yake na makatazo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hapa duniani tunapita tu, ikiwa una uwezo si wa kudumu huo, ikiwa una afya si ya kudumu hiyo.
Ikiwa chochote cha kuwa nacho wewe, basi vyote hivyo si vitu vya kudumu. Wewe utaweza kuneemeka navyo kwa muda maalumu tu, baada ya muda hata vikiwepo basi haviwezi kukuneemesha tena. Ukifikia age ya utu uzima, ikifikia stage fulani, hata kama una matrilionea ya mapesa hayakunufaishi chochote. Watafaidika waliokuja nyuma, ndio watakaofaidika nawe. Kwa hiyo tumia ili ya kufai akhera kesho na kuelekea. Kama unavyoona siku hizi zinavyokatika, juzi ilikuwa ni mwezi mosi, Jumapili, leo ni mwezi 8, ni kuonesha hivi ndio siku za mwanadamu zinavyokatika. Alkayis man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye mwenye kujihesabu akaona haya, alafu akakimbilia kufanya yepi yana kheri baada ya kufa kwake. Allah atupe taufiki. Leo tunaendelea inshallah katika aya ya 177, aya ambayo wanazuoni wamesema wallahi, lau ingelikuwa watu wanajua thamani ya hii aya na wakaifanyia kazi kwenye jamii, basi hapatopatikanwa tatizo la aina yoyote kwenye jamii ya Waislamu au jamii ya watu ambao watafanyia kazi haya. Hapatopatikana ufukara ndani ya maisha yao, hapatopatikana matatizo ndani ya maisha yao, na wataishi kwa kheri na neema kubwa sana. Sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lao ingelikuwa ahla alqura, watu wa miji, amanu wattaqau, wamemwamini kweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakamcha Mwenyezi Mungu, basi tungewafungulia baraka za mbingu na ardhi. Aya yote yako katika ufalme wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna as-sabil wasailina wa fi riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Hii ni aya ambayo mwisho wake kabisa, mwanzo imeelezea jinsi gani ya kuwa wema haufungiki kwenye vitu maalum ambavyo akili ya mwanadamu inatasawar wema ndio huo tu. Haiko hivyo. Wema uko katika misingi mikuu ambayo itabainishwa na Qur'an. Huo ndio wema ambayo misingi hiyo haijamwacha mwanadamu tokea katika suala zima la msingi katika maisha yake, nayo ni tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani iliyokuwa sahihi ya kuamini ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale yote ambayo ni ya lazima katika imani yake ya kutimiza zile nguzo za imani. Baada ya hapo, anapimwa mwanadamu katika matendo yake na manufaa yake katika jamii. Amewekewa mambo ambayo amefaradhishiwa, anatakiwa yatekeleze, yalete faida na kheri katika jamii, katika miamala na kadhalika. Na sambamba na hayo, mwanadamu anaweza kukutana na matatizo tofauti, basi sehemu ya ufumbuzi wake mkubwa upo katika subra anayokuwa nayo mwanadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa kusema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah jalla jalalu yupo pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo mwanzo wa aya umeanzia hivyo na kuchambua yaliyochambua, na mwisho wake ikasema wale ambao waliokuwa watatimiza haya, basi hao ndio wa kweli na hao ndio wacha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu haupimwi kwenye vitu ambavyo vilivyokuwa unaweza ukavikisia wewe haraka haraka, bali kuna vitu ambavyo wewe hata hudhani, lakini huku hasa ndio kwenye ucha Mungu wa mwanadamu unaopimwa. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Alkhitabu lilyahudi wannasara almukhtalifin fi kitabihim ikhtilafan kabira, walmaana laysa fi'lu alkhairi walamalu salih mahsuran fi tawajjuhi linsani fi salatihi jihata almashriq au almaghrib. Asili kama tunavyojua huko nyuma palizungumza suala zima la Mtume sallallahu alaihi wasallam kugeuziwa qibla, na yakaendelea mengi yakazungumzwa, na vile vile wakazungumziwa hawa ahlul kitabi jinsi gani walivyokuwa wanatofautiana na wanapuuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanageuza, wanaabirua, na kuna vitu ambavyo wao wanajali kwenye nafsi zao, wanaona kama hivi ndio vitakavyowasalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Jalla Jalaluhu anawaambia laisa fi'lul khairi wal amali salih, laisa fi'lul khairi wal amalu salih Mahsuran fi tawajjuhi al-insani fi salati jihata al-mashriq au al-maghrib, fa inna amra al-qiblati juz'un yasirun min amri ad-din. Suala zima la mtu kuswali akaelekea upande wa mashariki au magharibi, au suala zima la qibla wa Mayahudi pale wakafanya kama ndiyo gumzo la mji. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambia watu wageuze huku, sasa hivi amegeuza huku? Huyu bwana anawapumbaza tu watu na maneno machafu machafu ya kila aina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'ani ikasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Mtu unapoambiwa huyu ni mwema, basi wema haupimwi mtu kaelekea mashariki, kaelekea magharibi, ameswali ameelekea huku. Hivi si vitu ambavyo vilivyokuwa vikubwa, ni sehemu ya kipimo cha kumpima mwanadamu utiifu wake, lakini sio ndiyo wema wa kila kitu ndio umekusanyika humo, la. Kwa hiyo laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, sawa eh? Bali kuelekea qibla ni sehemu juz'un yasirun min amri din, ni sehemu ndogo katika mambo ya dini ambayo mwanadamu anapimwa. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, kipimo hasa anachopimiwa mtu kuwa huyu ni mwema kimekusanyika kwenye mambo haya yafuatayo. Man amana billahi wal yawmil akhir huwa al-imanu billahi wat-ta'atu la, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Je, umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Anayokuamrisha wewe unafanyia kazi? Anayokukataza wewe unakatazika? Unapoambiwa zina haramu unaiepuka hiyo zina? Unapoambiwa hifadhi macho yako usitazame mambo ya haramu unafanya hivyo? Wema umo katika imani ya mwanadamu na utiifu wake, wal imani bil yaumil akhir, sambamba na kuamini akhira. Tumeisoma hapa na mara nyingi tunaikumbushia Allah subhanahu wa ta'ala anavofungamanisha matendo ya mwanadamu kwenye biashara yake na imani yake ya kuamini akhira. Wailul lilmutaffifin, wameangamia kweli kweli, wamekula hasara na kuna adhabu kali kweli kweli imewekwa kwa ajili yao, wamekamiwa nayo wale ambao waliokuwa kwenye biashara zao wanapunja vipimo vyao. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, wakipimiwa wao basi wanataka lazima watimiziwe, hawakubali kupunjwa, wakorofi kweli kweli. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanapowapimia wao hawatendei watu uadilifu, uadilifu wao haupo, uadilifu uko upande mmoja tu wanapopimiwa wao, lakini wanapowapimia watu wengine wanawadhulumu. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivyo hao wanaofanya mambo kama hayo hawajui kama watafufuliwa. Tizama hichi kitendo cha mwanadamu kwenye biashara yake, anapokuwa hafanyi uadilifu, ameambatanishwa na kukumbushwa, wewe hujui kama utafufuliwa siku ya Kiyama. Maana yake mfanya biashara unatakiwa wakati unafanya biashara uwe unafikiria akhira yako na sio unafikiria pato la dunia. Sawa eh? Watu wanadhulumiana kweli kweli, wanatiana hasara za kweli kweli, hasara hasara. Juzi mtu mmoja anahadithia wamefanya biashara ya kuagiza tende, mtihani mtupu. Yaani wamekubaliana aina hii ya tende ambayo ni aina iliyokuwa iko juu kabisa na gharama zake za kulipia ni thamani yake iko juu, na mtu kalipa thamani yote iliyotakiwa, lakini anaenda kupakiliwa tende iliyokuwa thamani yake ni duni, tena iliyokuwa imeshakaa imebakisha muda mchache ku expire. Ona mitihani ya wanadamu wanaofanyiana khiana. Khiana gani hizi wanadamu wanafanyiana? Yaani dhulma ya aina gani? Si ungemwambia tu mtu, bwana, nitakupa tende aina fulani, twende ukaione hii tende bwana, hebu itizame mwenyewe, ina athari kidogo, mimi ninaweza nikaiuza kwa bei fulani, lakini na wewe vile vile unaweza ukapata faida, acha tuipunguze, huu ni msimu tumalizie. Kwa hiyo ukweli ungelikuwa umejenga mapenzi baina ya Waislamu kuliko kumfanyia mtu khiana. Mtu kishajenga imani, baadaye hasara yake anakuja kukuta kuwa yeye kala hasara kubwa sana, kanunua kitu kwa thamani ya juu kabisa, lakini anapokuja kutaka kuuza anakuta alichopewa kina thamani ya chini ya duni kabisa, hata pesa yake harejeshi, anakula hasara. Yaani wewe utajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na pengine khamsa salawat unaingia msikitini unasali sala tano, unasali kweli? Ikiwa mtu ataadhibiwa kwa kumpunja mtu kipunjo tu katika kipimo, yaani akitia chembe mbili tatu za maharagwe au chembe mbili tatu za mchele zimetimiza kilo, akipunguza kidogo tu Basi itakuwa imepunguza kilo, na huyu ataadhibiwa na anaambiwa hana imani ya kuamini akhira. Je, wewe unayemdhulumu Muislamu mwenzio ukambadilishia? Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema man ghashana falaisa minna, mwenye kufanya ghushi hayuko na sisi. Na hizi ndio tunazifanya sana Waislamu. Kwa kweli haina chembe ya imani, inaonyesha maana yake wewe huna imani, huna imani kabisa. Huamini, wewe unafikiria ili pato la dunia, lakini hutizami akhira yako. Na inawezekana ukaichuma pesa leo hiyo iliyokuwa ya haramu na ukaondoka leo leo ukaiacha. Wewe ndio ulioichuma, watakaotumia ni wengine, na utaulizwa uliichuma vipi na uliichuma kwenye haramu, na hatima yake watafaidika wengine na wewe utaadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wafanya biashara tunapaswa kuwa macho sana, tutizame akhira yetu. Man amana billahi, muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iman bil yawmil akhir, wa bil malaika, na kuamini malaika, wa bil kutubi samawiya, na hivi vitabu vya mbinguni alivyovishusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil anbiya'il mursalin, na vile vile kuamini mitume. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin. Hii ni sehemu kubwa ya imani ambayo mwanadamu anapoamini kiukweli, basi inamsukuma katika kutenda mambo ya kheri imani yake. Lakini kama kaamini mdomoni tu, basi yeye atapoteza yale ambayo yanayotakiwa. Ndio unaweza kumkuta mtu ana uwezo mkubwa sana, lakini akashindwa kutekeleza mambo mengi ya kheri kwa sababu imani yake ya akhera haipo, au akadhulumu watu kwenye vipimo kama hivi, wakati yeye maana yake hana imani ya akhera. Aliyekuwa na imani ya akhera engeogopa. Sawa, eh? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, eh? Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, yote watu wanafanya wanayoyafanya kwa sababu hawaogopi akhira. Kwa hiyo kuamini akhira na kuogopa akhira na kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhesabiwa na kuogopa matokeo ya amali zako, hii ni sehemu na ishara ya imani kubwa sana kwa mwanadamu, na ndiyo inamsukuma mwanadamu awe mwadilifu katika maisha yake. Sehemu ya pili, baada ya kufanya imani au kutekeleza wajibu wako wa imani, basi waata almala ala hubbi, akatoa ile mali yake. Ndio maana wanasema mashehe, yani sehemu hii ni utatuzi wa kutatua matatizo katika jamii. Waata almala ala hubbi, akatoa ile mali juu ya kuwa anaipenda. Dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil, sawa eh? Wabna sabili wasailina wa fi riqab, akaitoa hii mali katika mafungu haya tofauti, akawapa watu wa karibu, jamaa zake, sawa eh? Kwa kuwasaidia, na akawapa mayatima. Ndio maana tunafanya mchango hapa wa mayatima. Hili ni jambo la kheri kubwa sana. Alhamdulillah, tunashukuru watu wa msikiti, alhamdulillah wameitika uzuri, na sasa hivi tushafikia milioni 8 na kwa alhamdulillah tunapiga hatua nzuri. Allah atubarikie kile tulichokitoa na atubarikie na kile tulichokibakisha inshallah, na atuhifadhie mali zetu. Sambamba na hivyo, waliyatama walmasakin, na akawapa maskini, wabna sabil, na wale watu wanaokatikiwa katika njia zao, wanaokwama kwenye mambo yao, sawa eh? Watu waliokuwa wanakwama, na tutakuja kuona hapo mbele. Wasailina, na waliokuwa wana shida kiasi ambacho zile shida zimewasukuma wanaomba, Bwana nisaidie, nina tatizo hili, sawa eh? Wa fi riqab, na wale watu waliokuwa watumwa, ukaenda ukawakomboa ukawatoa katika ule utumwa. Tumefahamiana eh? Wa aqama salata wa ata zakat. Baadaye ikazungumziwa suala la nguzo ya kufanya nini? Ya kusimamisha sala na kutoa zaka. Wanazuoni wakasema haya maneno yaliyowekwa hapa, utoaji huu wote wa kuwapa dhawil qurba waliyatama walmasakini wabna sabili wasailina wa fi riqab, haya yote yametajwa ni katika sadaka, sio zaka. Yani Muislamu anapimwa katika sadaka zaidi kuliko kupimwa kwenye zaka. Zaka itakuja baadaye, utapimwa, lakini ni moja katika nguzo za Kiislamu. Ukiiacha basi hii ndio itakayokuadhibu moja kwa moja. Lakini kipimo cha wema hasa na imani kinapimwa katika hizi sadaka hizi. Sadaka ndio zinazopimwa hasa mwanadamu kupimwa.
Sawa, eh? Ikatajwa sadaka kuwasaidia watu wa karibu, jamaa zako, mayatima, maskini, wenye kukatikiwa kwenye njia, wenye kuomba, wenye shida, waliokuwa watumwa, walio sala. Ata almala ala shuhihi bihi wa hubbihi shadid lahu, ameitoa mali juu ya kuwa anaipenda kweli kweli ndani ya moyo wake. Atahu lilaqaribi alfuqara, amewapa watu jamaa zake ambao ni mafakiri, waliyatama adduafa, na mayatima wanyonge, walmasakin almadumin, sawa, na maskini wasiokuwa na kitu. Wa ata aidan libni sabil wa huwa almusafir alladhi inqata fi safar, yule mkatikiwa kwenye njia yake msafiri, sawa, lifaqdi malihi, amepoteza mali yake. Kwa hiyo inawezekana mtu ni msafiri akapoteza mali yake. Kwa hiyo mtu anayekwama kwenye mambo kama hayo ukamsaidia, basi ni kheri na ni jambo kubwa sana. Walisaili almuhtaji, na mtu anayeomba ambaye ana shida, kakujia mtu bwana na shida. Kwa hiyo sawa, zaka ina sehemu yake, lakini inaozungumzwa hapa inazungumzwa sadaka, kwa sababu zaka itakuja kutajwa kwenye aya hii hapo mbele inayofuata. Kwa hiyo hapa pote panazungumzia sadaka tu. Wa fi fakki al-asra, na vile vile hawa waliokuwa watumwa, na wakasema wanazuoni wanaingia mpaka watu waliokuwa wametekwa, halafu au watu waliokuwa wamo magerezani, wamezuilika, wamedhulumika, ukaweza kufanya nini? Kwenda kuwalipia fidia na kuwakomboa kwenye matatizo na shida walizokuwa nazo, basi pia inaingia katika fungu hilo. Wa aqama salata wa ata zaka, akasimamisha sala akatoa zaka. Adda sala almafrudha alayhi ala akmali alwujuh, akaitekeleza sala vile inavyotakiwa. Anasali kwa jamaa, tena anajitahidi asikose hata takbiratul ihram, jamaa isimpite kabisa. Ndio maana huwa tunawaambia sana Waislamu, basi mpaka kwenye Ramadhani. Ramadhani ni sehemu ya kuwewe ya madrasa kukufanya wewe kama ndio unajifunza kabisa na kujihimu kufika msikitini mapema. Leo tunamaliza kuswali adhuhuri, watu wanaendelea kuswali mpaka inakaribia alasiri. Mlikuweko wapi? Wewe Muislamu unathamini kweli sala? Unakuja kuswali wakati unaotaka wewe? Wewe unathamini sala, unathamini biashara yako? Biashara ndugu yangu hazishi, wakati wa sala ndio unaokwisha. Kwa hiyo unatakiwa utumie akili tu. Wewe madamu ni Muislamu na una imani na unaiamini kuwa sala ni wajibu kwako wewe na ni fardhi na ni nguzo katika Uislamu, inamaanisha wewe utasali. Kwa nini sasa uchelewe? Sali mwanzo, jihimu mwanzo, utapata kheri zote zinazotakiwa. Utasali jamaa, utapata kusali sunna ya kablia, umekuja msikitini mapema, utasali kwa utulivu, utapata baada hapo kusali sunna baadia, baada ya hapo kafanye biashara zako, hakuna anayekuzuia tena, utafanya kwa raha kabisa, kwa sababu ushatekeleza lile jukumu lako. Allah riziki yako aliyokuandikia ya wateja ifike kwako, hali mwingine ndugu yangu, hali mwingine yoyote. Madamu riziki ikishaandika Allah ije kwako, wallahi haiendi popote. Yule mteja akija pale atama huyu kaenda kusali, basi namsubiri, atakaa tuli. Wewe unasali huko, Allah anakuhifadhia kila alichotaka kiufike kitafika tu. Sawa, eh? Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Rehma yoyote au neema yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia mja, hii imfike fulani, hiyo itamfika tu, hakuna kuweza kuzuia. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujue kuwa riziki yako imeshagawiwa na utaipata tu, na ipate riziki ya halali. Na kama unavyochunga sala na kuithamini, Allah subhanahu wa ta'ala amesema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni basi nitathamini ukumbusho wenu na nitakulipeni hapa hapa. Kwa hiyo kila ukipata wito wa sala ukathamini, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia tu khair. Wa aqama salata wa ata zaka, na vile vile akatoa zaka. Ata dafa zakata malihi ila almustahiqina, alitoa zaka ya mali yake kuwapa wanaostahiki, min alfuqarai wal masakin, wale mafakiri na maskini, na mafungu ya zaka yanayotambulika. Haijamaliza kwenye wema. Wa ata zakata walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao wanautimiza ahadi zao wanapoahidi. Hii ni sehemu moja muhimu sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sana kuwa sisi, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, makubaliano, ahadi mnazoahidiana ni jambo la msingi sana.
Kweli inawezekana mtu akaahidi jambo alafu pakatokezea mambo pakaharibika kitu, basi usimkimbie Muislamu mwenzio, mtafute alipo. Ndugu yangu bwana, ilikuwa tumeahidiana hivi, lakini moja mbili tatu, nakuomba nistahimilie. Sawa eh? Au hili nilokuahidi ilikuwa nilipate, lakini bwana ametokezea bahati mbaya, katokezea mtu, au mwanangu hichi kitu nilikuahidi nikuuzie, lakini katokezea mtu na mimi nilikuwa sipo nyumbani, kwa bahati mbaya kimeuzwa, naomba msamehe sana. Sisi tumefahamiana eh? Sasa tizama jinsi gani Uislamu unapozungumzia suala zima walmufuna biahadihim idha ahadu, kutekeleza ahadi, aluhudi allati ahaduha biha rabbahum. Na ahadi hapa kuna ahadi ma'al bashar, pamoja na viumbe, unavyoahidiana wewe na viumbe, lakini kuna ahadi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Kuna ahadi wewe kila siku unaposali unamwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Rabbi, nakuabudu wewe ya Rabbi, sisi tunakuabudu wewe ya Rabbi, tunakutaka msaada wewe ya Rabbi. Yani tayari ni kuwa unamthibitishia Mwenyezi Mungu kuwa wewe hivyo ndo unavyoishi na hayo ndo maisha yako, ya kuwa wewe kimbilio lako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zako ni kwake yeye, na ibada anayestahiki unamwambia ni yeye. Kwa maana ya kuwa chunga maisha yako unayoishi, iwe vitendo vyako vinafasiriwa na haya ambayo unayoyasema, unamwahidi Mwenyezi Mungu kwenye kila rakaa. Sawa eh? Walmufuna bi'ahdihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. As-sabirina ala ash-shada'idi wal makarih, wale wenye kusubiri vile vile. Na hii ni sehemu moja ya msingi sana mwanadamu. Subra ni jambo kubwa sana katika shida, matatizo, fil anfusi wal amwal. Anapata shida, akapoteza, kafiwa na mwanawe na mkewe na mamake na ndugu yake na jamaa yake na mtu wake wa karibu na muhisani wake na mfano wake. Sawa eh? Wahina ishtidad, na hata katika vita, wahina albas, pale ambapo wanaingia sambamba kwenye jihad fi sabilillah, panahitajika subra hapo. Kwa hiyo ukiitizama hii aya haijabakisha. Na ndio maana wakasema ni moja katika utatuzi mkubwa wa kutatua shida za wanadamu katika maisha yao. Hivyo ikiwa kila mtu anachunga hayo, aliyepata anasaidia ndugu zake, jamaa zake, anafanya hivi, kheri na baraka itapatikana ngapi ndani yake? Na wakati huo huo jiulize wewe, atakuwepo mtu mwenye shida na maskini? Hawezi kupatikana. Zaka imepatikana, sadaka na mali za kuwasaidia wanyonge na kuwatizama mafakiri, mayatima, maskini, ibn sabili, yote haya yanafanyika. Hivyo hiyo maisha yatakuwa ni maisha yaliyokuwa ya kheri au ya shari? Itakuwa ni kheri tu. Allah atashusha tu baraka zake na kheri zake, kwa sababu unachokifanya wewe ni utiifu. Ulaika alladhina sadaqu, ulaika ay haulai almuttasifuna bihadhihi sifat alkarima, hawa wenye sifa tukufu hizi, humu sadiquna fi imanihim, hao ndio wa kweli katika imani zao. Manake hii aya ikamate sana kwenye maisha yako na uifanye kuwa ndio dira kwenye maisha yako, na hizi sifa zilizokuwemo ndani yake unatakiwa uzichukue uzifanyie kazi. Ukifanya hivyo, wewe ndio mkweli katika imani yako. Ulaika alladhina sadaqu, ulaika humu sadiquna fi imanihim almuti'una lirabbihim, hao ndio wakweli katika imani yao na ndio watiifu wa kumtii Mola wao. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Kama ulikuwa unatafuta wacha Mungu, ndio hao. Hizo ndio sifa za wacha Mungu zimeelezwa hapo. Alfaizuna bi'ala darajati fi jannati naim, hao ndio watafuzu daraja za juu kabisa katika pepo. Allah atujalie katika hao. Hadha huwa albir alladhi yarda anhu Allah, huo ndio wema, huo ndio wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nao. Lakini kama unaingia msikitini unaswali swala tano na wewe una uwezo, ndugu zako jamaa zako wote wanakusema kwa ubakhili wako, kwa kweli wewe huna wema, huna wema. Wewe bado hujapata sifa ya wema, wala hujapata sifa ya uchamungu. Kama utoi zaka, wewe hujafikia huko. Kama usali, wewe hujafikia huko. Kama huna imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujafikia huko.
Kama huna subra, ukitokezewa na tatizo hili na lile la afya, la mali, la hichi na hili, la tatizo kwa upande wa familia, kwa watoto, kwa mke, kama huna subra, maana yake wewe hujafikia kilele cha sifa ya ucha Mungu. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, wema haufungiki katika kuelekea mashariki na magharibi tu. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini wema wa kweli unakusanya sifa za kheri tofauti, ikiwemo kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini akhira, na kuamini uwepo wa malaika, na kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini mitume kuwa ni mitume haki, na vile vile kufanyia kazi maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kutoa na kuwasaidia wanyonge, ukawapa wale waliokuwa dhawil qurba wal yatama wal masakin, watu wa karibu, mayatima, maskini, waliokuwa wamekatikiwa kwenye njia zao, wenye kuomba na shida zao, wa firriqabi, ukakomboa watu waliokuwa wamezuilika, wa aqama sala, na vile vile mja akasimamisha sala inavyotakiwa, wa ata zakata, akatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, wakatimiza ahadi al akhyar, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama mtu ana swala inshallah ulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na Msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
مرحبا يا شهر